Mimi naitwa Faraji Buriani Nandala, ndiye mbunge wa jimbo la Ndanda, na leo hii nimekuja kuanza ziara yangu ambayo nilikuwa nimeitangaza ya kukutana na kundi la wazee, viongozi wa dini, mamwenye, maapia mwenye pamoja na mabalozi. Katika uongozi wangu nilifanya analysis au nilifanya kauchunguzi kidogo, nikaona kuna kundi la hawa wazee tunakuwa kama tunawasahau. Tunawatumia sana kipindi cha kampeni, kutuombea dua, kutuombea mikutano yetu, lakini tukishapata uongozi tunakuwa tunawasahau. Kwa hiyo nikaona ipo haja ya kuja kukutana na hili kundi la hawa wazee maarufu, viongozi wa dini, mamwenye na mabalozi, ili nije niwasikilize, nije niwashukuru, lakini pia nije kuwaomba ushirikiano katika miaka yangu hii mitano ya uongozi. Na ndio hiyo ziara ambayo nimeianza leo. Leo nashukuru nimefanya kazi kwenye kata mbili, nimepokelewa vizuri, nimewashukuru, nimewaomba ushirikiano, lakini pia nikawaeleza vipaumbele vya jimbo la Ndanda kwa miaka mitano ijayo. Tuna vipaumbele kadhaa ambavyo sisi tulikubaliana. Kipaumbele cha kwanza ambacho kinatusumbua ni halmashauri. Jimbo la Ndanda, jiografia ya jimbo la Ndanda imekaa vibaya sana, na lengo la serikali lilikuwa ni zuri, kurudisha madaraka kwa wananchi, na waliamua kupeleka halmashauri kule Mbuyuni, lakini hii kwa serikali ilikuwa ni lengo zuri, lakini kwa jimbo la Ndanda, wananchi wa jimbo la Ndanda imekuwa ni adhabu. Mwananchi wa Nanganga ili aweze kupata huduma za kiutawala anatakiwa asafiri umbali usiopungua kilomita 96 kwenda tu, kwenda na kurudi, utaona hapo kama kilomita 180 na kitu au 190 na kitu kwenda na kurudi Mbuyuni. Lakini pia kuwepo na halmashauri Mbuyuni kunarudisha nyuma jitihada za maendeleo ambazo wananchi wa jimbo la Ndanda wamekuwa wakizifanya. Kwa hiyo sambamba na hilo, jimbo la Ndanda lina sifa zote za kupata halmashauri. Tuna idadi kubwa ya watu, tuna eneo kubwa, lakini pia mapato yetu ni makubwa, tunaweza kujiendesha sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi kama mbunge nilikuja na hichi kipaumbele baada ya kusikiliza kero hii kwa wananchi, nikaona hichi tuweke kipaumbele chetu cha kwanza, kwa sababu kama tutapata halmashauri ina maana tutapata barabara. Kama tutapata halmashauri huduma za afya zitakuwa bora. Kama tutapata halmashauri tutakuwa tuna uwezo wa sisi wenyewe kujiendesha wenyewe kupitia mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo hichi kilikuwa ni kipaumbele cha kwanza, na nimekuja kuwaeleza wazee hawa, mabalozi hawa, wazee maarufu, viongozi wa dini kwamba huu mchakato unatakiwa uanze kwenye ngazi ya kijiji. Tuandike kipaumbele hichi, tuandike kama mapendekezo, kisha yaende kwenye ngazi ya wilaya, yakitoka kwenye ngazi ya wilaya tuyapeleke mkoani, na kisha tuende kwenye TAMISEMI na kuomba hichi kipaumbele kiweze kufanyiwa kazi. Kipaumbele cha pili ni swala la barabara. Barabara zetu ni mbovu sana, zinapitika kipindi tu cha kiangazi, lakini kipindi cha masika barabara hazipitiki. Kwa hiyo nimewaeleza jitihada ambazo nimezifanya na ambazo serikali inaendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba hizi barabara zetu zinapitika. Kipaumbele kingine ni huduma za afya pamoja na elimu. Ni vitu ambavyo tumekuja kuzungumza kwa pamoja na kudiscuss na kuona namna gani tunaweza kufikia malengo yetu ndani ya miaka mitano.